Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ja, sasa hivi bado tupo hapa Mpwapwa tumechili, lakini bado tunapiga misere, tuko mtaani sasa hivi. Niko na binti hapa, atajitambulisha anaitwa nani hapa wilayani Mpwapwa. Binti, habari yako?
Safi.
Naona umependeza sana.
Kawaida.
Kawaida. E bwana, watazamaji na wafuatiliaji wa PTV online wangependa kujua unaitwa nani?
Naitwa Lucy Gwiva.
Lucy Gwiva. We ni Mgogo au Muhe?
Mimi ni Mbena.
Wabena wilayani Mpwapwa kuna Wabena?
Wapo.
Sure.
Yes.
Sasa hivi ndio umekutana na kamera ya PTV, channel mpya kabisa ambayo inakuja kwa kasi kabisa nchini Tanzania. Tunataka tuzungumze na wewe kitu kimoja. Harakati za maisha hapa wilayani Mpwapwa yakoje?
Maisha ya Mpwapwa mazuri kidogo, lakini pia ni magumu kwa upande mwingine, maana pesa imekuwa ngumu kidogo. Ugumu unakuja kwa sababu biashara nyingi sasa hivi haziendi kutokana na pesa ngumu. Mambo kidogo yamekuwa chini, hata kazi kidogo zimekuwa ngumu kwa sababu hata mtu ukisoma sasa hivi kuajiriwa imekuwa kazi. Kwa hiyo tunakuwa tuna mbwela mbwela tu mitaani.
Una taaluma gani hapo ulipo?
Mimi na taaluma ya mifugo.
Kwa hiyo una taaluma yako wewe ni mifugo.
Yes.
Umeshamaliza masomo au bado upo chuo?
Bado sijamaliza, bado nipo chuo.
Mwaka wa ngapi?
Mwaka wa kwanza.
Ni mwaka wa kwanza unasomea mambo ya mifugo.
Ndiyo.
Inasemekana mabinti huku wilayani Mpwapwa kwa sababu ni vijijini sana huku wanaolewa bado wadogo sana. Swala hili vipi?
Ni kweli.
Kwa nini?
Hii kutokana na elimu inasababisha pia, kwa sababu unakuta binti ni mdogo apelekwi shule au akakatishwa masomo. Sasa hii kwa kijijini imekuwa ni kubwa sana, mimi sielewi hapo, kwa sababu sijui kutokana na wazazi jinsi walivyo, hawakiti watoto wao katika masomo, wanaona kitu cha masomo ni cha kawaida tu. Inaonekana
Twende usiogope.
mijini ndio wamekuwa wazazi wakiona umuhimu wa elimu, lakini huku vijijini elimu imekuwa chini sana, kwa sababu wazazi hawatambui umuhimu wa elimu vijijini huku, ndio maana inasababisha watoto wengi hawaendi shule. Kwa hiyo kama mzazi hajui umuhimu wa elimu, unafikiri atampeleka mtoto shuleni? Hawezi kumpeleka.
Bwana, mambo ya PTV ni wakati wetu sasa, ulipo tupo, tutafika kila kona ya Tanzania. Ni mida ya jioni sasa, mtazamaji ukiangalia, lakini PTV bado tuko mtaani, bado tuko na binti. Unamzungumziaje Mheshimiwa Rais Dr. Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano kwa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza napenda sana kumshukuru Dr. John Pombe Magufuli kwa kutusaidia, kwa sababu kasaidia sana Tanzania, pia kainua, kwa sababu elimu bure tumepatiwa. Maana kipindi cha mwanzo tulikuwa tunalipa ada kidogo, tulikuwa tunashindwa hata kusoma, elimu ilikuwa chini kidogo, lakini kwa sasa wazazi wanapeleka sana watoto wao shule kutokana na elimu bure, wamepunguziwa ada mashuleni. Kwa hiyo kuhusu hili napenda kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli, nasema Mungu ambariki sana.
Ni salamu hizo kutoka kwa binti yetu hapa akimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli. Kwa hapa ulipofikia, ulishawahi kutembelewa na chombo chochote cha habari kufanya mahojiano kama hivi?
Hapana, sijawahi kutembelewa. Kwanza ndo mara ya kwanza siku ya leo.
Na ujio huu wa PTV Tanzania tunaita ni wakati wetu sasa, ulipo tupo, tutafika kila kona ya Tanzania. Unazungumziaje PTV?
Naishukuru sana kwa sababu imekuwa mara yangu ya kwanza leo kuhojiwa, na maswali mengi nimehojiwa, nimeweza kuyajibu. Kwa hiyo naishukuru sana PTV kwa kunioji na pia kwa kutembelea hata Mpwapwa, maana ni mara chache sana waandishi wa habari kutembelea wilaya ya Mpwapwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana PTV kwa kutembelea Mpwapwa.
Hizo ni shukrani kwa baadhi ya wadau au wananchi wa hapo wilayani Mpwapwa wakishukuru ujio wa PTV Tanzania kwa sababu walio wengi wilayani Mpwapwa hawajawahi kuongea na chombo chochote cha habari, lakini PTV ni kwa mara ya kwanza kabisa kuingia maeneo haya ya wilayani Mpwapwa. Ndio maana kwamba popote ulipo tupo, ni wakati wetu sasa, kila kona ya Tanzania tutafika.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.